Nisikilize. Nilishakwambia sihitaji nikuone, sihitaji nimuone ndugu yako yoyote kuhusiana swala la kuleta barua kwetu kwa ajili ya mtoto wa dada yangu. Umenielewa bwege?
Nikuelewa.
Umenielewa?
Nikuelewa blaza. Lakini blaza, mimi Melina nampenda sana.
Unasemaje? Kwa hiyo unanizidishia kuwa unaniweza, si ndio?
Hapana, mimi sikuwezi.
Yaani unanitambia kwamba mtoto wa dada yangu mimi wewe unampenda, si ndio?
Hapana blaza, ni upendo tu kwa Melina.
Unanichukuliaje bwege? Unanichukuliaje bwege? Unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje mimi?
Basi nimekuelewa blaza.
Mjinga ni. Potea! Ole wako uje tena. Ole wako tena nikuone. Alafu mfuatilie mtoto wa dadangu. Unafuatilia mtoto wa dadangu mimi wewe?
Mbona muda unazidi kwenda, sipati jibu lolote kutoka kwako. Hayo majibu uko vipi? Maana sielewi sasa hivi, siku zinazidi kutembea hizi dadangu.
Kaka bwana, sasa barua tumeshapeleka, tunachosubiri hapa ni majibu tu, mambo yetu mengine yaendelee. Hebu kuwa mvumilivu basi.
Tatizo majibu ndo yanachelewa sister, yanachelewa. Wewe mwenyewe unajua nimeacha mambo yangu mengi huko mjini. Kwa hiyo ninavyozidi kukaa hapa mimi biashara zangu zinalala, mambo yangu hayaendi. Yeah? Basi nifanye basi ya mambo yaende haraka haraka tumalize hili swala.
Unajua ndoa sio jambo rahisi kama unavyodhani. Ndoa inahitaji uvumilivu. Tumeshapeleka barua na inavyoonekana yule mjomba mtu pamoja na mama yake wameridhia kabisa. Sema yule binti ndo sijajua, maana si unajua hata kufahamu hakufahamu. Kwa hiyo akatoa jibu tu kiharaka haraka. Wewe cha kufanya vumilia, tusubiri majibu yatakavyorudi. Na ukiangalia na upande wa ubabani, ana ndugu yule, ana baba tu na mjomba. Upande wa ubabani huko pia wanatakiwa watoe majibu, lazima washirikishwe ili watupe majibu. Lakini kwa mimi ninavyoona ndoa tunayo. Kwa sababu mjomba wake nimeongea naye amenihakikishia kwa 100% hilo swala halina utata wala nini.
Sasa kama ndoa tunayo tunasubiri nini? Tunasubiri nini?
Kaka, hebu kuwa mvumilivu. Mvumilivu hula mbivu. Vuta subira.
Hapana.
Yaani tumefikia, yaani tumekula ng'ombe mzima, umebaki mkia tu tunashindwa kusubiria. Eh?
Hao wahenga wanasema kwamba mvumilivu anakula nyama, si nyama mbivu, si ndizi mbivu. Hao bwana unaweza kuvumilia sana. Mwisho wa siku ukaja kula ndizi zilizooza hapa, mambo akazidi kuharibika.
Huo usemi tu ndugu yangu. Ndoa tunayo na tunatamba nayo.
Ah.
Sawa bwana harusi mtarajiwa. Yaani hapa huwezi amini kaka, nilikuwa naangalia hapa nguo, yaani kuna nguo kama tano zinanichanganya, sielewi hata ipi. Yaani yule binti tunaye. Mtoto mwenyewe alivyo white, kipotable. Yaani kile kinabebeka kokote unapotaka kwenda.
Unavyonipamba wewe, unanipamba kati hata jibu haujapata bado mpaka sasa hivi.
Bwana wewe, harusi tunayo ndugu yangu, wala hata usiwazi. Yaani hilo ondoa hofu. Na hayo masuala sijui ya mjini, biashara sijui kitu gani kitu gani. Hata mimi nitatoa mtaji wangu nitakuongezea. Kaa kwa kutulia.
Ah, hiyo unakumbuka kwa nimeacha huko kuna wanawake wengi sana tena wazuri tu, lakini nikaona hapana, ni bora nije nioe kijijini kwetu hapa, maana wanawake wa huku wana hekima, wana busara, na ndio maana nikaja kuoa huku. Na nilipofika tu hapo kaniambia pale kuna mwanamke ambaye mwenye busara na ana hekima zake, na mimi nakusikiliza wewe. Sasa nawe bwana, mambo unavyozidi kuyachelewesha haya, mimi nazidi kuchoka.
Yaani nikuondoe hofu kakaangu. Jambo zuri huwa alijagi tu haraka haraka. Umeelewa eh? Ile familia naijua, najua malezi yake. Yule mama analea watoto vizuri sana. Ana maadili. Na ndio maana sikutaka uoe huko mjini. Ungepata makahaba wa kulia hela zako tu. Kwa hiyo kaa tulia.
Vipi sasa huko ndani kuna nini? Njaa inaniuma sana, maana nimehanja huko leo kijijini, nimetembea huko.
Ya.
Nimetembea huko kwa kenda mzee Kimwaga, huko kwa kenda mzee Changonde unampata. Ndio mpaka pale kuna kumanga rafiki yangu sijamkuta.
Kwa njaa inaniuma sana.
We na unaga hata uvumilivu wa njaa. Ufanye uoe. Mimi umeniona nakaa hapa nyumbani mwenyewe. Sitakagi usumbufu mwenzako hapa saa 10. Chips yai.
Ah, wewe utaniua njaa. Ni bora hapa huyu Melina angewahi kuja mapema. Nilikuwa nishakula sasa hivi hapa.
Oa. Oa. Utaenda kupikiwa huko manjumati, utakula utanenepa. Mimi mwenzako hapa sina hata ratiba za kupika pika. Ila subiri nitaenda kukupikia. Bwana harusi mtarajiwa hutakiwi kukonda. Unatakiwa uvae suti kukae. Na hivyo nimeiagiza Dubai. Awe. Kaa kwa kutulia.
Mimi naona wewe utaniua njaa wewe. Ngoja nikatafute chips. Niondoke zangu. Wewe utakuja kuniua.
Hatari.
Melina mwanangu.
Abe mama.
Nina furaha sana ndani ya moyo wangu.
Furaha gani tena?
Moyo wangu kwatu. Ambacho nilikuwa nakiomba kwa Mungu kimeshatimia.
Kitu gani hicho mama?
Mwanangu kweli una bahati. Mungu akujalie mwanangu. Tumeletewa barua. Barua ya uchumba. Mbona sura hivyo?
Hamna mama. Ujue hilo ni jambo la heri.
Ndio. Kuna kijana mmoja kaleta barua. Katika pitapita yake kakuwa na wewe. Je?
Kijana gani huyo mama?
Kuna kijana mmoja kwa hapo kati hapo, nyumba hapo kati. Familia nzima wanaishi hapo, ila yeye anaishi mjini. Aliondoka muda kidogo akaenda mjini kujitafuta, karudi kwa ajili ya kupata mchumba. Anataka mke aoe.
Huyo kijana mimi kaniona wapi?
Kakuona kwa sababu familia yake ipo hapa na ni wa hapa hapa kijijini kwetu.
Sikiliza mama, nikwambie. Mimi nina mchumba wangu. Ananipenda, ninampenda. Na kijana mwenyewe amekulia hapa kijijini, ni mtu safi tu, hana shida na mtu wala nini. Hata wewe utakuwa unamfahamu.
Melina, tena nisisikie habari za huyo kijana unayemsema. Sijakiona cha maana hichokifanya. Una miaka mingapi naye? Nakuuliza. Kazi kutoka hapa kwenda kwake kugaragazana huko. Basi amekuja kutolea barua. Huyo mwanaume hakupendi. Angekuwa anakupenda angekuja hapa kwenye familia yako.
Mama, sio kweli. Huyo kijana ni mwema tu na yeye yupo tayari kwenye prosesi hizo hizo za barua. Sema tu mambo yake hayajakaa sawa.
Hapana. Ni muda gani mpaka sasa? Na ni miaka mingapi mpaka sasa upo naye? Nyie mnafanya kazi ya kuchezeana tu. Kaja mtu mwingine ambaye huna mazoea naye amekuja kukuoa, anataka kukuoa. Wewe unaleta mambo za kusema sijui kijana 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 gani huyu?
Sasa kwa nini mama unilazimishe kuolewa na mtu ambaye simfahamu wala nini? Hata kumjua simjui huyo kijana. Mimi sipo tayari.
Sikiliza Melina. Tena usinitie aibu. Sawa? Huyo kijana wako huko. Nielewe. Utake usitake utaolewa. Huyo kijana wako simtaki. Yaani simtaki kabisa kwa sababu hana maana na hana mapenzi na wewe. Angekuwa anakupenda angekuoa.
Mama, sipo tayari na hiyo barua.
Utake usitake utaolewa. Hapa ni nyumbani kwangu. Lazima uolewe na wewe ni mwanangu. Sitaki kunitia aibu.
Hapana mama, kwa hiyo barua Mimi sipo tayari.
Melina, Melina, utake usitake utaolewa. Utengando ela matingo, wena matingo bati. Kenone negigwe. Ukohangaje kitone minyambala huko. Ikonye ufuelele. Wewe Melina wewe, sinaongea na wewe. Kailiana lyakogwe. Abanyambala bikwizo komwega likokana likwangajeka no nyambala ujojo. Kai nyambala gwako ujojo. Nyambala mwene ndondo.
Chuda mpenzi wangu.
Yes.
Yaani hapa ninavyokuambia. Huko nyumbani kimeumana.
Nini? Kwa nini tena?
Mama ameniita. Ameniambia kuna barua imefika. Kwanza nilishangaa. Mbona mimi na Chuda hatuna maelewano, hatuna makubaliano kama ataita nyumbani barua? Kuja kuniambia, ananiambia kuna mkaka sijui katoka huko mjini, alikuwa anaishi hapa hapa kijijini kaita barua. Mimi sijakubaliana nalo hilo swala.
Hiyo barua imetoka kwa nani?
Kwa yule pale mzee wa jirani yule, wale wenye nyumba ile nyeupe nyeupe ile.
Kwa hiyo na wewe umekubali.
Sasa ningekubali ningefika hapa kwako.
Lakini nisikilize Melina. Wewe nivumilie tu. Mimi kama ni barua mimi nitaleta tu kwenu. Na sana natambua jinsi ninavyokupenda. Alafu Melina, nimekumbuka kitu. Bwana, nilikutana na anko wako. Ndugu wangu alinikaba. Alinikaba, alinipiga makofi na akaniambia nisilete barua wala sinione kwenu.
Yule anko Mbunga?
Huyo huyo.
Yaani yule mwenzio ana shida yule baba yule. Kaa pale nyumbani kazi yake kula ugali wa bure tu, maisha yake yamemshinda huko, kaja kukomalia mambo ya huko yasomuhusu.
Lakini tunafanyeje sasa ili penzi letu liendelee kudumu?
Wewe kwani unamhofia?
Mimi kwa jinsi alivyoniguida. Kwa sababu nakupenda, siwezi kuhofia chochote. Niko tayari kinitokee chochote ila niwe na wewe mpenzi wangu.
Basi usiogope chochote. Mimi nipo pamoja na wewe. Unajua jinsi gani ninavyokupenda. Nipo tayari kufanya jambo lolote lile, lakini sio kukupoteza.
Sawa Melina. Melina, naomba sio siku ya siku yatokee mwisho wa siku uniache au mimi nikuache.
Na wewe ndio ufanye uje ulete barua. Haya mambo yote yanatokea kwa sababu wewe mwenyewe uzembe wako.
Mimi usijali mpenzi wako. Barua mimi naleta tu. Kuna mishemishe nilikuwa nazifanya ili nipate hela nilete barua kwenu. Angalau hata kinitajia mahali nijue jinsi gani naleta kwenu. Sawa mama?
Kwani mahali mimi ngombe nitakutajia nyingi? Sio mwenyewe tu ah.
Basi sawa mama, basi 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 mama yangu.
Wewe utaleta.
Taleta.
Kweli.
Taleta kweli, kesho kutwa tu mimi naleta. Naenda kuongea na ustazi tunaleta barua kwenu. Sawa.
Kesho kutwa wako mdanganya.
Wewe niamini kweli ese.
Vido. Vipi kuhusu jibu langu?
Yaani mimi nikwambie jambo moja tu. Yaani swala la mimi na kuwa na wewe haiwezekani kabisa. Siwezi kuwa na wewe kiukweli. Siwezi na haitokuja kutokea ukae ujue hilo swala.
Unajua Vido, usichokijua ni kitu kimoja. Mimi kwenye moyo wangu umejaa wewe. Na endapo kama
Poa, sikiza, sikiza, sikiza. Naona unavuka mipaka sasa hivi. Wewe umri wako tofauti na wa kwangu, mi bado kijana mdogo. Niache niendelee na maisha yangu. Siwezi kuwa na wewe, tayari wewe umeshazeeka, ushakuwa mtu mzima, mi bado kijana mdogo, nahitaji nifanye maisha na vijana wenzangu. Nielewe, kila siku unanisumbua sumbua tu. Kwa nini? Nishachoka, tutakuja kugombana kiukweli. Sipendi na usinifuatilie, na nakwambia hii mara ya mwisho. Si unanielewa?
Lakini Vido, umri ni namba tu. Lakini samahani, kwani wewe una miaka mingapi?
Nina miaka 26 na miezi 3. Mwisho wa mwaka natimiza miaka 27.
Sasa Vido, mimi nina miaka 29. Hiyo miaka miwili tu jamani.
Ha? Wewe unaona midogo hiyo? Hiyo midogo hiyo? Oh, ushazeeka bwana. Hebu acha kunipotezea muda bwana. Kuna jengine mama?
Amna Vido, nakupenda, naomba basi unisikilize.
Hivyo umetumwa? Umetumwa na kuuliza wewe? Eh? Kwa hiyo uko ujana wako wote uzunguke huko ndio uje kumaliza na mimi, si ndio? Unaniona mimi mjinga, si ndio? Eh? Emu usinipotezee muda, mimi na mishemishe zangu huko town, sijui ushanielewa. Kwa hiyo naomba niendelee na mambo yangu sasa hivi.
Vido, nataka nikubadilishe. Nataka nikubadilishie maisha. Nielewe basi hata mara moja.
Oh. Wewe. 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 Sogea, sogea kwanza, sogea hapo. Sogea, sogea mimi nipite hapo. Sogea basi mimi nipite. Na usinifuatilie, ukome siku nyingine usirudi tena.
Vido. Vido.
Mpale jokyala jontime kwangu iko iko ndola one iko ndongolela one omata.
Hivi dada. Dada. Hivi hiyo hali mpaka leo hii binti yako mpaka sasa hivi hujui yuko wapi? Kweli?
Kaka, kuhusu Melina mimi mwenyewe nimezunguka mpaka nimechoka. Kila kona hayupo. Nimeenda kwa rafiki yake kipenzi na kwa hayupo. Kwa hiyo hata sielewi hapa nilipo kakaangu.
Hivi hili jambo linakuingia akilini kweli dada? Kweli kabisa wewe. Binti yako mpaka leo asilale humu ndani. Dada, dada, dada. Watatuonaje hapa katika eneo hili lote hili? Watatuonaje sisi? Juzi tu hapa imekuja kuletwa barua. Leo hii inakuja kutokea hatua hiyo. Haya, tunaonekanaje sisi eneo hili lote? Na ile familia mimi ninavyojua ina pesa. Familia iko vizuri. Mali zipo pale dadangu. Leo hii mtoto anaenda kuzurura huko, analala huko huko.
Kaka, unavyonilaumu mimi, sasa nifanyeje? Kwa sababu mimi mwenyewe nimehangaika. Melina anahangaika, nampigia makelele kila siku, lakini anielewi. Mimi nifanyeje? Tusaidiane basi kakaangu.
Hivi dada, mimi nakulaumu. Mimi nakulaumu dadangu.
Hapana.
Mimi sikulaumu. Lakini natazama faida ya kwake. Faida ya kwake dadangu.
Mtoto mwenyewe haelewi kaka. Nifanyeje mimi? Haelewi, hata mkimkalisha ukiongea naye haelewi.
Hapana.
Yanaingilia huku yanatokea huku.
Haya ni malezi yako wewe. Ni malezi yako dada, umemlea yule mtoto kama yai. Yaani umemlea yule mtoto kama yai. Likiguswa, nakumbuka niliwahi kumpiga kofi moja tu. Dada yangu ulitoka ukafunga kibwebwe hivi. Ai, haya ndo anakukuta sasa.
Lakini kaka, sijaliona kosa langu. Kwa hili tusaidiane wote.
Tutasaidiana wapi? Umemweka wapi? Umempeleka kwa nani? Wewe unajua. Wewe unajua. Dada wewe unajua yuko wapi?
Kaka, mi sijui chochote. Sijui chochote aliko mjombako. Tusaidiane basi. Usinilaumu mimi. Mimi mwenyewe nimeshindwa.
Kama wewe umeshindwa, basi mimi nitamsakanya na nitamtafuta kokote kule na nitamrudisha hapa. Lakini kilichomkuta chochote usiniulize.
Sasa kaka, punguza hasira. Yule ni mwanao. Sasa unavyoenda kwa hasira hivyo manake nini?
Kwa hiyo na upumbavu ndio unaendelea kutufanyia hivi?
Kila kukicha Melina, Melina, omwana onjo kale nanile pakilo, kale nanile pamusi, ngasimanya ngotoliko kutogala kote nnwa mesi kanunu ndiye findo fikelele, lokajako Melina, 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 Melina. Kiaje nangenda agenke busu. Mbanye lemo okote ndebolewe pamo nde ni mwene.
Lokajamo siko. Bantu alile bikolondo kwega omwana kombola asikopeleka kututogana kwe kanunu gwetwe bikokwega otogale abanyamba bakuganile somojo kwangajika nako asikopeleka Melina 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 ontoko kwema mbona sikwema ngate jokaloro ngatele mwe ngatele mwe Melina lembeleka le ngatele oni tugwangu kuona.
Hivi kwa nini unapenda kunileta isemu?
Nakuleta hapa kwa sababu nakumbuka mengi kipindi nakutongoza mara ya kwanza. Ukikatakata majani afu kuchangaa samaki.
We mkorofi wewe.
Mimi mkorofi vipi?
Ah.
Kwani uongo?
Bana mimi sitaki.
Sasa mimi nazungumzia kweli.
Ndio uzungumzie saizi hapa.
Afu nikwambie Melina. Yaani siku nikikukosa wewe, sijui hata nikabakia wapi.
Wewe mwenyewe kila siku unaogopa.
Una hatari. Yaani kuna sauti fulani uliitoa. Yese. Yaani mpaka na shida lakini nikasema shida hamna.
Wewe ushaanza kunipanga pa?
Oh, Chuda, Chuda, niachie bwana, mimi siendi. Hatari.
Ona mdudu wewe. Wewe uangaliaji wako tunaonekana kabisa unaogopa.
Hata siogopi.
Wewe babu mjinga wewe. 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 Dada! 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 Mama Melina! Mama Melina!
Hey! Kaniua kwa pressure sasa.
Hivi huyu mtoto anataka kutuvua sisi nguo? Anatuvua sisi nguo kabisa. Ameamua kunidhalilisha hata mimi. Na wakuta na wanaume huko. Kweli? Dada, isitoshe yule kijana ambaye alileta barua hapa ana hela kwao, maisha mazuri, tunajua kabisa ataenda kuishi vizuri mwenetu. Haya anachofanya ni nini? Anaenda kutembea na kapuku yule.
Sasa kaka, usiongea sana, majirani wanasikia. Ni ya familia. Hata kama umemkuta na wanaume huko, ingekuja moja kwa moja niambie dadako. Sasa unapiga kelele kila mtu anasikia. Tu yaongee.
Hata ni malezi ambayo dada umeyataka wewe. Wewe ndio umemlea huyu mtoto hivi, wewe ndio umemlea.
Malezi gani? Kaka, unakuendea siko. Kama ni malezi ambayo nilikuwa nataka, nisingekuwa napata shida. Ningefurahia kwa kila jambo. Kila anachotenda mimi kwangu ningefurahia, lakini napata shida. Sawa? Mimi mwenyewe naumia ndani ya moyo. Ananizalilisha mtaani.
Dada, yani yule kijana kama ningemkamata angeingia kwenye 18 zangu. Wallahi, wabillahi, watallahi. Leo hapa saizi ungekuwa na jambo lingine. Si kukimbia vile na binti yetu sisi.
Kaka, ili swala la kusaidiana. Tusaidiane, mtoto tumweke salama. Tukae chini tujadili tunafanyaje kuhusu Melina. Hapa alipo Melina anapotea.
Yote umeyataka wewe. Anapotea, wewe ndio umie, wewe ndio yakupata yote. Haya yote unataka kuyajua ya uchungu hata kukuta wewe. Kwa sababu wewe ndio uliyotaka.
Hivi kaka, unajua kiasi gani ninavyozidi kuumia? Hivi unajua kiasi gani ninavyozidi kulia humo ndani? Leo hii unaniambia eti hayo yote unayataka. Hivi ningekuwa nataka mimi ningekuwa naumia? Ningekuwa nataka mimi si ningeweka vigelegele hapo kushangilia. Kaka, jichunge sana kauli.
Sasa wewe unaona ya kawaida.
Sioni ya kawaida, lakini chunga sana kauli. Kwa sababu hata mimi mwenyewe naumia.
Sasa ni nani alomlea? Si wewe ndio ulomlea?
Kama mimi nina malezi mabovu, we mjomba wake ulikuwa wapi? Wewe si mwanaume?
Mimi mwanamke, haya mwanamke mwenzangu kanishinda. Wewe mwanaume uko wapi? Kwani usingesimama na mjombako? Mjombangu unachofanya hiki sicho. Mama kama kashindwa mimi nakunyosha. Kwa nini usimnyoshe? Kama mimi mama nina malezi mabovu, kwa nini wewe mjombako usimnyoshe? Ulikuwa wapi? Leo hii unaanza kunisema malezi mabovu, malezi mabovu. Malezi gani hao mabovu? Kaka, nakuheshimu. Sitaki tufike mbali. Yule ni mtoto tunapambana naye wote. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Hiki chumba cha kwako? Hiki ndio chumba chako? Alafu unamsema Melina na malezi mabovu, umemlea vibaya. Hiki ndio chumba chako? Huna chumba chako wewe? Unaingia unataka kuangalia nini? Nguo zangu za ndani ndio unachotaka kuangalia? Kwenda kwenye chumba chako. Melina, Melina ananiumiza kichwa kila wakati. Melina ananiumiza kichwa kila wakati. Kila wakati napigishana makelele na kakangu kisa Melina. Yeye anaenda huko, anahangaika huko, anahangaika huko. Mtaani hapa watanionaje? Mimi watanionaje? Hii ni aibu. Nimezaa mtoto wa kike lakini ni shida. Napata shida kila wakati. Melina, Melina, Melina. Mpaka kichwa kinaniuma. Melina, sura yangu ni kichwa wapi? Nilifarijika ilipoleta barua. Atia aibu mwanangu.
Rafiki yangu mami, yaani hapa nilipo nimevurugwa.
Sasa mimi mbona unanichanganya? Maana umetoka huko umekuja huku wangu wangu upo juu juu, sikuelewi. Hebu niambie kwanza shida nini?
Yaani huwezi kunielewa kabisa. Huwezi amini. Mamangu na yule mjombangu Mbunga yule wamepokea barua ya posa.
Haya, tuanzie hapo kwenye posa. Huyu aliyekuja kuleta posa kwenu unamjua?
Si bora ningemfahamu. Simjui yeye wala ukoo wake. Maana kila akinieleza naona kama ananichanganyia vitu tu mkichwani. Maana kama unavyojua nampenda sana Chuda.
Sasa hapo mwali wangu, yaani hata pa kuanzia sipajui. Ila kikubwa tu mapenzi hayashauriki shoga yangu. Sina chochote cha kukushauri hapa. Ila kikubwa sikiliza moyo wako unasema nini.
Moyo wangu mimi unampenda Chuda. Sasa yule mjomba wangu mwenye tumbo tumbo alivyokomalia, hii chochote kinachomtoa roho na imani inavunjika, anataka zile pesa za yule bwana. Wanamkataa kijana watu Chuda safi kabisa, mtu wa Mungu yule, hana shida na mtu. Wanamkataa kwa sababu ya umaskini wake.
Anaenda kuolewa mjomba wako au wewe?
Mimi.
Sasa yani hapo tunarudi yani tutazunguka lakini tutarudi pale pale. Wewe ndo mwenye maamuzi. Haya maisha yako, sio maisha ya mjomba wako, sawa? Kwa hiyo kaa tafakari, jua nini cha kufanya. Uende kwa huyo mtu asiyejulikana au ubaki na Chuda wako. Upo?
Mwenzangu mimi nitabaki na huyo huyo Chuda. Huyo mtu asiyojulikana akatafute huko pa kwenda. Ila kingine udugu wangu, nilikuwa naomba unistiri hizi siku mbili tatu, maana kule nyumbani kulivyochangamka, nikisema nitie mguu wangu, hey. Yaani kama hujakuta umwili unazidi kuporonyoka, utanikuta pabaya ndugu yako.
Sasa mbona kama unajifanya kama betilo? Wewe hapa si kwenu. Unaniomba kitu gani? Afu kizuri zaidi mama hapa hayupo. Mama kaenda huko kwenye mihangaiko yake mjini. Kwa hiyo kaa, yani kaa mpaka utakapojisikia wewe kwamba hapa moyo wangu umelizika, nenda mama.
Na yani nashukuru sana, maana huyo mjomba wangu ndo anakitimua masaa yote.
Ah, dunia ina mambo hii. Pole.
Mwenzangu ina mambo tena sio madogo, mazito haswa.
Yalonifika mwaka huu. Hey, cha moto nakiona.
Shoga yangu mpaka uso umekuchuruluka.
Utakosa kunchuruka mchezo. Ukienda huko unakutana na tumbo tumbo. Ukija huku mara mama. Ukienda huku wamekufuata. Ah! Yaani hizo mbio nizotimua huko. Hey, miguu saidia roho yangu. Yaani hatari.
Ai, naona ng'ang'ania kwenda kwa Chuda, na ukienda huko kwa Chuda utulie. So unaenda huko na kwa Mwali Kigego. Nitakukataa, unanijua.
Wewe. Shakuwa somo.
Maisha ni fresh, lakini mambo kuna jambo linanitatiza sana ise.
Ndio kaka. Jambo gani tena ndugu yangu?
Wewe unamfahamu Melina?
Melina, ah, yule demu yule tulikula naye yule.
Eh. Ndiyo huyo huyo.
Eh, vipi tena kuna habari gani?
Mwanangu kwao hawanitaki kabisa hata kunisikia.
Imekuwa hivyo kaka. Shida nini?
Shida unajua iko vipi?
Ndio kaka.
Melina kuna watu ambao alileta barua kwao kwamba wanahitaji aolewe.
Ndio.
Eh? Nasikia mtoto kagoma, hataki kuolewa. Sasa mjomba wake amekiwasha yani mpaka ananifuatilia hadi mimi. Hataki Melina asikie niko naye. Anahitaji Melina aolewe.
Sasa wewe umechukua maamuzi gani sasa? Umejipanga vipi kuhusu hilo swala?
Maamuzi ndio hapa, natafuta pesa ili nipeleke barua kwao.
Okay, kwa hiyo hiyo barua na mahari unapeleka lini?
Yaani hapa ndo naendelea kupambana ili nipeleke hiyo barua.
Yaani ujue ndugu yangu, katika kitu ambacho ulifanya makosa kila siku nakushauri. Yule mtoto piga mimba ndugu yangu. Hawa watoto wewe ushajijua mwenzangu na mimi. Wewe pangu pakavu kaka. Kwa yule mtoto ukimtia mimba hamna haja tena kaka, wewe unasakiziwa tu unapewa kaka. Sasa tunaona unavyochelewa ndugu yangu.
Lakini mwanangu, hiyo sio njia nyepesi sana. Kwa sababu mimi na Melina tumepanga mpaka siku ya ndoa yetu.
Siku ya ndoa kaka?
Siku ya ndoa. Mimi na Melina tumejitunza mpaka siku ya ndoa.
Kaka. Kaka, nikwambie kitu, hakuna mwanaume wa design kama hiyo kaka. Mjiongeze kaka. Shida ya nini?
Sasa nisikilize, mwanaume wa design hiyo ndio mimi. Ndio mimi nimejitunza mpaka siku ya ndoa. Kwa sababu nikianza tena nianze kuchezeana na Melina, watajua ndio yule yule walikuwa wanamsema wao kwamba mimi namchezea mtoto wao. Mimi Melina nampenda na mapenzi ya dhati kwake. Leo nimchezee tu? Hapana, mpaka siku ya ndoa.
Sema hapo kikweli, huo ndio ushauri wangu ndugu yangu. Huo ndo ushauri wangu. Sina kingine cha kukushauri. Wewe kama utaona mimi ushauri wangu hauna kazi, ni wewe. Lakini ndio hivyo ndugu yangu, kama nilivyokuambia.
Okay. Lakini kwa ushauri wako ngoja tuone.
Sister, wapi sasa hivi kiguru na njia? Jua kali lote usiokaa ndani ukatulia.
Wao wanapenda kuniona ndani muda wote kama mwali. Naenda hapo kwa shoga yangu.
Unapenda kutembea wewe kama umekula miguu ya kuku.
Sasa kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa ukae ushirikishe wenzako ili mambo yaende. Nikae ndani tu humu. Ah.
Ngoja kwanza. Mimi nakusimamisha hapo, moja nataka nikuulize sister. Mimi naona mambo yanazidi kuwa mengi na muda unazidi kuenda mbio. Swala langu limefikia wapi? Maana tumeongea siku chache tu hapa. Mpaka leo sijapata jibu lililokuwa kamili.
Nisikilize kaka. Ngoja niende kwanza kwa huyo shoga yangu. Nikitoka pale nipite huko kwao, afu nitakuletea majibu kamili. Maana mimi mwenyewe hata sielewi. Naona hii barua imekuwa nzito. Sasa ngoja niende huko ili nipate kabisa uhakika nije nikupe jibu. Lakini hapa ukiniuliza sina hata cha kukujibu.
Kiukweli muda unazidi kwenda. Na wewe unajua kabisa nimeacha biashara zangu huko, nifanye kwa mambo yangu mengi huko.
Sawa.
Hodi jamani.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Habari?
Mama, mshikamo.
Mambo jambo.
Jambo mama.
Za hapa.
Nzuri mama.
Karibu ndugu yangu.
Asante.
Mimi natoka dada.
Karibu ndani.
Hapana, naishi hapa hapa. Tena haja ndani mwanangu. Kweli. Ah. Nimekuja kukupa taarifa kwa mwanangu, sijali. Kila kitu kipo sawa.
Afadhali hata umefika. Maana hapa tulikuwa tunazungumza jambo hilo hilo. Yaani humu ndani hata sipumui. Huyo ndugu yangu muda wote, mmefikia wapi, mmefikia wapi? Si unajua ndugu yangu kaacha mjini huko biashara zake nini. Hapa ndo nikaa nasema niende hapo kwa shoga yangu, nikitoka nipite kwenu nijue tu moja.
Yaani kweni na amani kabisa. Kila kitu kipo sawa. Akashakubali, mipango ipo sawa, ila bado kitu kimoja tu ambaye ni babake mdogo. Ndio tuliyempigia simu, tunasubiri majibu. Akishajibu kila kitu kimemalizika. Kwa bado kidogo.
Lakini hakutokuwa na utata wote.
Hamna utata wote. Hamna kabisa.
Jamani, Mungu ajalie hili jambo tu liishi. Maana basi sisi tunashukuru. Naona kidogo nikimwambia wewe bwana harusi kidogo leo atalala. Jamani.
Yaani kuweni na amani, na amani kabisa.
Nashukuru sana.
Ndio mwali wenu mmempata.
Kwa kweli tunashukuru sana. Karibu tena, salimia familia. Si tupo tu hapa.
Asante mama. Nashukuru sana.
Aya mama.
Aya, asante.
Aya, karibu tena.
Aya, asante.
Shikamoo mama.
Marahaba za leo baba.
Salama kabisa, kwema?
Kwema za huko tokako.
Ah bwana, namshukuru Mungu bwana.
Amin.
Mambo?
Poa, mzima? Uko poa?
Mzima za wewe? Niko poa.
Ah, haya bwana.
Sasa mimi naomba tuishie hapa. Afu tutaongea.
Ah, jamani kweli ni ba.
Haina shida mamangu, safari njema.
Haya, tutaonana.
Tutawasiliana basi.
Haya.
Haya.
Nini tena? Kumekucha mama, shida nini tena? Haya, shida nini?
Hebu subiri. Vipi kuhusu ile swala langu?
Kikweli hilo swala haliwezekani kabisa kabisa, hilo swala siliwezi kabisa. Yaani kwa hilo tunaomba unisamehe kiukweli.
Vido, hebu naomba unionee huruma. Angalia ninavyoteseka. Hebu hii hatua ambayo unaipitia mimi, chukua kama ni wewe. Naomba unipe tu nafasi na kuahidi sitoweza kukuumiza, na chochote unachotaka mimi nipo tayari kukitafuta kwa hali na mali ili nikupatie.
Nisikilize kwa umakini. Kuna wakati nahisi natamani kuingia sana kwenye mahusiano na wewe, lakini nikijitazama mimi na wewe hatuendani mama yangu, tuko tofauti. Kwa hiyo hilo swala halitowezekana. Si unanielewa?
Vido, achana na masuala ya kuendana. Mapenzi ni hisia na sio masuala ya kuendana. Hebu niambie nifanye nini kwako ili unielewe?
Mimi naona jambo la msingi tu ni kuacha na maisha yangu. Hiyo itakuwa ni moja ya kunifanya mimi niwe na furaha kuliko kunisumbua hivyo kila siku. Kiukweli siwezi na haitowezekana. Please, naomba tu niache na maisha yangu.
Samahani, hebu gusa moyo wangu, sikiliza mapigo yangu ya moyo, nakuhitaji please.
Sikiza, hiyo haitobadilisha mawazo yangu. Msimamo wangu utabaki kuwa pale pale. Msimamo wangu utabaki kuwa pale pale. Kikweli, kwa sasa hivi sina muda tena kwa kusikiliza.
Hapana Vido, nielewe basi.
Nisikilize Jema, nitakugonga. Sogea please, nakuomba.
Sikiliza Vido, yaani kama unataka kunigonga naomba unigonge, kama unataka kunigaragaza nigaragaze. Mimi niko tayari kwa lolote, ili mradi tu nikubalie ombi langu. Please Vido.
Hivi Jema, una nini jamani? Mi niongee kwa lugha gani unielewe? Najaribu kukujibu kistaarabu, unaniona kama ni mtu ambaye sina maamuzi yaliyonyooka, si ndio? Please, naomba nipite. Si unasema unanipenda? Unasema unanihitaji? Basi naomba nipite.
Afu utanikubalia eti?
Eh, nitakukubalia ila naomba nipite. Aya, wasalimie mama.
Vido.
Nitakujibu. Nitakujibu mama, nitakujibu.
Vipi kaka?
Safi tu, vipi dada?
Safi, naona umetulia.
Ah, namshukuru Mungu. Ah, vipi umemwona huyo binti?
Nimuone wapi? Nimezunguka kwa rafiki zake wote wananiambia kaenda mnadani. Ila yeye sijapata. Nimezunguka. Ananiambia kaenda mnadani.
Kwani alivyoondoka hapa kuondoka na nguo?
Kusema kweli mimi wakati anaondoka sijamuona.
Ila alikuwa na pesa ya kwenda kwa mnadani.
Sijui chochote.
Sasa kama kaenda mnadani alafu ana pesa, anakwendaje mnadani?
Kaka, nitajuaje? Yule kashakuwa. Kwa hiyo siwezi kujua.
Mimi dadangu nikwambia ukweli. Yule mtoto anakosesha pesa. Yaani pale kuna pesa nje nje. Hapa tungejenga hata vyumba viwili vitatu. Ha? Maeneo hayo yangekuwa mazuri kabisa. Na hata ili banda tusingekuwa tena na jiko kama hili. Hivi hali dada, unaiona wewe ni nzuri kabisa kweli dadangu kweli?
Yaani wewe kaka unawaza pesa tu. Kwani yule mtoto yupo mnadani kusema tunamuuza?
Lakini si unajua kama tumesumbuka wote kumsomesha yule mtoto.
Hata kama haijalishi. Yule ni mtoto. Angalia utu na pesa. Kipi cha muhimu? Unataka kumpoteza mtoto kwa ajili ya pesa? Kwa ajili ya mali? Hiyo haipo kaka.
Lakini dada, ya mambo mengine, yule mtoto unaweza ukakaa naye chini ukamwelekeza. Haya mambo sio makubwa hivyo. Haya mambo yanawezekana. Yule binti ukikaa naye, lakini haya mambo mengine dada unayazalisha wewe. Dada, kwa nini wewe huwezi kukaa naye chini mwanao na kumuonya?
Yaani naona unakuelekea, unaelekea kwingine. Sawa. Kama huna la kuongea blaza, ngoja mimi nikapumzike ndani.
Kwa hiyo mimi sina cha kuongea.
Unajua wewe.
Baadaye tunaanza kujuta, oh, nini sijui.
Mami, vipi mama?
Poa, mambo.
Ibana mimi mzima.
Umeadimika.
Tupo, unajua toka nifike hapa nipilika pilika, maana kwa jirani huyu, kesho kwa jirani huyu, mara kwa jirani huyu, kesho kwa jirani huyu. Kwa ndio maana unakuta tunapishana tu. Kwa mazagazaga haya, leo nyumbani kuna pilau.
Si unajua mwanamke jiko.
Naona.
Kwa hiyo lazima kwa kuna masotojo kidogo, mambo ya matunda matunda.
Na lazima tujilambe.
Kagolo, samahani. Nisikupotezee muda. Ila mimi jambo langu ni lile lile tu. Unanifikiriaje kwani?
Mami, sijui nikwambieje au nitumie lugha gani ambayo unaweza ukanielewa mamangu. Bado sijakaa sawa kuhusu na swala lako. Kwa sababu kama unavyojua moyo wangu siwezi kuulazimisha sana kuhusiana na hicho kitu.
Lakini Kagolo, tambua nakupenda sana. Alafu nakuhitaji katika maisha yangu. Hem, jaribu basi kunipata nafasi.
Mami, mami, nitaufusi vipi moyo wangu kuhusiana na hiyo swala? Moyo unakataa, moyo unakataa mami, moyo unakataa kuwa na wewe. Kweli, nisikilize. Mimi ninachokiona, hem tubakie tu kuwa marafiki. Masuala mapenzi tungeyaacha basi, kwa sababu nikiforce hivyo sitaweza kuwa na amani na wewe. Maana nitakuwa naulazimisha moyo kwenye kitu ambacho wenyewe hauhitaji.
Sawa Kagolo, mimi nimekuelewa. Hata hivyo siwezi kukatia tamaa kwa sababu bado mapema sana. Kwa hiyo labda acha niendelee kukupa muda uendelee kujifikiria. Ila tubaki tu kwa marafiki kama unavyosema hivyo hivyo.
Ingekuwa vizuri tukiendelea kuwa marafiki hivi, na hisi itakuwa amani kubwa sana. Napenda sana tabasamu lako sana.
Kweli? Basi sawa, mimi acha niwahi nyumbani nikapike. Ila unaweza ukaja pia.
Nikipata muda lazima nije kwa rafiki yangu kidogo nionje mapishi yako.
Basi sawa, mimi naenda.
Eti eh? Haya mami.
Na upunguze kula embe.
Ushaanza kumsema hapo. Ngoja nikatie kwanza nazi. Unaionaje?
Hai.
Ah, mimi ningekusema sema kula nazi.
Mimi si moja. Umekula embe hilo la tatu hilo.
Yana vitamini haya.
Vitamini gani? Kama sio kwenda kumharibu mtoto tu tumboni.
Wewe utabiri wako mbaya. Nani kakwambia maembe ukila unamharibu mtoto? Alokudanganya wewe nani?
Si dokta.
Dokta ndo kasema ukila
maembe inabidi kwa siku ile hata moja. Matatu.
Wewe bwana na dokta wako mnanichanganya.
Kweli. Alafu sikia. Sitaki usumbuke, acha nikulishe mimi mwenyewe. Weka chini. Weka chini.
Jamani ndo lote hili kata kidogo.
Sasa si unamegua kidogo kidogo.
Nikatie kidogo bwana, hilo kubwa.
Haya mama.
Watu na makapu yao kijijini.
Ah, shemeji huyo.
Ni maingilia.
Hamna.
Haya Zamida.
Salama, karibu embe.
Kwa embe gani?
Shemeji ndio ule bwana.
Sawa. Huyu mwenzio mzoe kashaanza maneno yake.
Yaani nafarijika moyoni ninapoona mnafurahi hivyo.
Tunafuraha wakati tunaishi kama digidigi. Lakini upendo wetu unadumu.
Yaani na mimi naomba Mungu nipate na mimi wa kufanana naye awe ananidekeza kama hivyo. Tuwe tunajilimbwasa muda wote.
Shemeji wewe kuwa mvumilivu, tutampata. Tutampata. Au unasemaje mama Chanja?
Mungu anakufanyia wepesi shoga. Suni tu utampata. Na mimi nikija hapa, nalikuta bonge la bwana.
Kwa mabwana hawa vijijini hao.
Kuna wapo waliotulia. Shemeji, unafikiri kijijini hamna mabwana waliotulia? Kijijini ndio kuna watu waliotulia.
Kama yeye hapa.
Wewe usiniona mimi nimetulia. Japo tunaishi kama digidigi tunakimbizana, lakini nimetulia.
Haya ndugu zangu, mimi naombea kwa Mungu furaha yenu endelee kudumu milele, muwe hivyo hivyo. Huyu basi. Yaani mgandane hivyo hivyo kama ruba.
Amina shemeji yangu. Dua yako imefika.
Hapa mtakuwa maneno ya kumaliza.
Chuda.
Yes.
Hivi unajua kama mdogo wangu anakupenda sana? Tena sana. Yaani kashajitoa sadaka kwa kila kitu katika maisha yake sasa hivi.
Shemeji, hebu acha kunichekesha bwana.
Hivi unaona naongea masiara eh? Yaani wewe si kujichanganye. Jifanye kama umejiconfuse hivi.
Kwa nini shemeji?
Ah, utaelewa tu maana yangu. Nimkute ule mtoto analia. Ah, mbona patachimbika bila jembe?
Yaani shemeji, kwa jinsi ninavyompenda Melina, yaani kamwe siwezi kumsaliti. Melina yuko hapa ndani ya mtima, ndani ya moyo wangu. Melina nampenda sana. Na ndio maana sekeseke yote tunayopitia hii. Lakini siwezi kamwe kumwacha Melina.
Nafurahi kusikia hivyo.
Kweli
na iwe kweli. So unanipanga tu hapa.
Kweli.
Ila siku nikikuta chocho utataja jina langu la utotoni nani?
Sawa shemeji, lakini kwa mimi najiamini. Mimi najiamini. Yaani kwa Melina siwezi kuchomoka kamwe. Yule ndio furaha yangu. Yule ndio chaguo ya mboni yangu. Furaha ya moyo wangu. Nampenda sana.
Una vijimaneno.
Kwa nini?
Basi tu. Yaani vijimaneno mpaka nasikia wivu.
Kwa nini shemeji?
Ya Mungu mengi.
Ila hata wewe ipo siku utasikia maneno kama hayo kwa mtu ambaye unamkubali. Kweli.
Kaka, nimekuita hapa ili tujadili jambo.
Ndio.
Nimekaa, nimefikiria, nikaona hapana. Mimi ninachoona tumwache Melina aolewe na huyo mwanaume.
Mm?
Ndio hivyo, kwa sababu anapendana.
Ngoja kwanza. Dada, wewe una uchungu na mtoto kweli?
Na uchungu sana.
Mimi niliwahi kuambiwa na baba yake. Kabla hajafariki baba yake mimi nilijua. Aliniambia huyu dada yako mimi na wasiwasi kanichakachua. Huyu mtoto mimi sio wa kwangu. Mtoto huyu mweupe. Kwa sababu gani? Haiwezekani usiwe na uchungu na mtoto huyu. Hivi dada, maisha tunaoishi hapa unaona yako sawa sawa?
Kaka, acha kuongea maneno kama hayo. Na isitoshe, mapenzi hayalazimishwi. Yeye ndipo alipopenda.
Kwa nini tumlazimishe? Kwa nini tumpeleke kwingine? Mwache aolewe na huyo huyo mwanaume anayempenda. Chuda ni kijana ambaye tupo naye hapa kijijini.
Yaani kwa kuwa mimi nimezaliwa kijijini hapa, nifie hapa hapa kijijini, nile nioe hapa hapa, nilele hapa hapa, wanawake na wanaume wazayane hapa hapa. Dada, huo ni uzamani. Yule mtoto katoka mjini, kwanza kapanda magari, pili kwao kuna maisha mazuri. Maisha ya kwao hawawazi unga, chumvi wala sukari. Hivi dada, unataka uishi maisha gani?
Sikiliza kaka, unapopataka wewe ili mtoto aende, yeye hapataki. Tunafanyeje? Na wakati yeye anapapenda kwa maskini mwenzie, wewe unalazimisha aende kwa tajiri wakati mtoto hataki.
Lakini dada, kwa hiyo mtoto ametushinda kabisa sasa.
Tumwache.
Yaani uko huu weupe wake ulokosa vitamini, mtoto asioeleweka, jeuri, ujinga aliokuwa nao yeye ndio na sisi tuubebe huo huo dadangu, sisi wote tuubebe huo ujinga. Kweli kweli dadangu. Sasa dadangu, mimi nikwambie ukweli, tukilipoteza hili hatutalipata tena.
Kaka, kumbuka wewe umri unaenda, mpaka sasa hujaoa. Kwa nini hujaoa? Kwa sababu hujampata unayempenda, hujampata unayesema chaguo lako. Yeye kampata chaguo lake. Kwa nini tumlazimishe aende sehemu ambayo sio? Kwa nini aende sehemu ambayo hajaipenda? Kabaki kwenye chaguo lake, tumuache, ndipo kapapenda.
Ah, dada, kwa kuwa mimi mdogo wako sijaoa, ndio na yetu mpeleke katika sehemu isiyofaa kweli dada?
Wewe unaona sehemu isiyofaa, lakini yeye ndiyo sehemu aliyoipenda. Kwa hiyo tunafanyeje? Tumwache na hiyo sehemu aliyoipenda. Haya, una mpango gani?
Dada bwana, sasa wazo langu ni hili, wewe utoke hapa uende ukawaambie ya kwamba hili jambo limekwenda sawa sawa, Melina amekubali kuolewa. Sasa dada, nini tena? Melina amekubali kuolewa na kila kitu tumeshakiandaa. Wewe nenda kamwambie, ongea nao, tukishamaliza ukija hapa, Melina atake asitake, apende asipende, sisi tunaozesha basi.
Kaka, mbona mambo ya ajabu hayo? Melina mwenyewe ndio huyu, alafu tunaenda kuongopa kwa watu na wale wana matumaini kwa Melina, inakuwaje tunaenda kuongopa?
Uongo wenye manufaa una tija.
Tutakuja kuumbuka kaka.
Uongo wenye manufaa dada yangu una tija. Pale hatukosi unga, pale hatukosi kibaba chochote, pale kidogo tunapata kuliko kwenda kunini wewe puka puka hilo lisioeleweka. Jitu linavaa vipenzi vichupi vya waume, jitu linazurura zurura huko mtaani linakimbia kimbia, halieleweki. Dada yangu, mtoto anaenda kulala kwenye nyumba ya bati iliyochongoka juu yule. Melina anaenda kuishi katika maisha mazuri yule. Mjini huko anaenda kupishana mwendo kasi, magari ya gharama. Na yule mtoto mimi na wasiwasi naye, yule anawezekana akawa amekuja tu na miguu, lakini huko mjini huko yule mtoto anawasha TV tu chwa, wanaita flat screen, wanawasha tu, movie zinaonekana, sio huku. Haya, huku yule mtoto anaenda kuwasha nini? Kibatari mamta, mafuta akiisha, shughuli imeisha. Ndio hivyo, nenda nenda nenda.
Sawa,
Hapo ndo nimekukubali.
mimi nitaenda.
Anakukubali. Sema ndio.
Ndio nitaenda kaka. Ila jiandae kwa baadaye.
Baadaye kufanya nini? Miaka ishaolewa mjomba. Ah, na mimi kila siku naenda pale pale. Odi, karibu.
Haya, aibu hayo.
Aibu vipi? Unafikiri kuna ugali na nyama pale? Hapa kila siku ugali na tembele, unafikiri ugali na tembele unanoga? Na wewe vipi bwana?
Ah, nenda kazurura huko.
Basi usisahau na kipande changu cha nguru baadaye nakuja kuchukua.
Vipi hilo papai lipo? Ninamaanisha Melina yupo?
Ndio salamu. Mjomba kwanza shikamoo.
Mimi nimekuuliza mambo mengine bwana. Melina yupo hayupo?
Jamani. Sasa si ndio uje vizuri uniuliza vizuri jamani. Unakuja hea hea juu juu unanikaripia vipi?
Kwa sasa mimi ningekuja hapa eti nianze kukwambia eti mwanangu, mimi eti namuulizia Melina. Natambua upumbavu wenu nyinyi wawili wote. Nyinyi wote ni wapumbavu. Wewe na wewe Melina mwenzako.
Kumbe wewe msimbimbi. Mtu mzima kisheti.
Mie.
Wewe ndio maana jina la tumbo tumbo linakufaa. Una wazimu wewe. Haya, huyo Melina mimi hapo umeona nimembeba mgongoni.
Kwa mimi msimbimbi. Maana msimbimbi baba yako na wajomba zako ndio akina msimbimbi. Mimi sina usimbimbi. Koma kuniita msimbimbi. Nimekuja kumuulizia Melina. Swala la msimbimbi mimi halinihusu. Hivi nyinyi watoto kwani mmepata hizi lugha mmezitolea wapi? Yule ananiita mimi, oh, wewe tumbo tumbo, oh, wage wage. Wewe ndio kaleta msimbimbi. Nyinyi, haya msimbimbi baba yako. Mimi
Hapo hapo. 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 Wewe mpumbavu shikamoo. Mwanaramu marahaba nimekaa kimya unaona mwenda azimwe. Yaani utakavyokuja hapa na utakavyokupokea. Umeruka nyumba zote umekuja hapa. Ayo Melina umeambiwa ipo hapa.
Hebu koma wewe, sio unanikomesha hivyo basi. Hebu ongea hata kwa ustaarabu basi. Hata uheshimu hata hizi ndevu. Basi niheshimu hata hizi ndevu.
Ndevu kitu gani bwana, zima wewe chukua zingechelewa kidogo ungezikuta kwangu. Una lingine?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba wewe
Una lingine?
Mimi niko namuuliza Melina.
Melina hapa hayupo. Hayupo kabisa. Hayupo.
Sawa. Mimi nitakuelewa. Ila nikwambie, swala la msimbimbi mimi sio msimbimbi. Msimbimbi baba yako. Familia yako ndo msimbimbi.